Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya shukrani hizi. Nimesema leo nina preach gospel. Amen. So karibuni sana, ningetamani kama una kalamu yako na daftari. Nitakufundisha kwa muda mfupi sana kwa habari ya gospel, kwa maana ya habari njema za ufalme wa Mungu. Habari njema za ufalme wa Mungu. Iko hivi, kwenye maisha ambayo tunaishi leo duniani, maisha yetu yamekuwa kwenye podo. Maisha yetu yamekaa kwenye podo fulani. Podo ni kama kibuyu, umeelewa? Alafu wewe umewekwa mle ndani. Na ndio mpango wa Mungu tangia pale ambapo Adamu na Hawa, yaani mwanadamu wa kwanza, kuiacha Eden, kwa maana ya kutolewa kwenye ile eneo la nguvu mahali pale Eden. Mungu hakutaka tena mwanadamu huyu arudi tena akiwa hajahifadhiwa. Kwenye Biblia inasema kwenye ule mlango wa Mwanzo, ule mlango wa 9, Mungu anasema sasa na Nuhu anasema tengeneza safina. Lakini mlango wa 7 naupenda sana. Mlango wa 7 Mwanzo, yani sura ya 7 mstari wa 3, anasema nitengee, sawa? Nitengee watu hawa, niwekee kuwa nani? Kuwa mbegu. Kwa hiyo kuanzia pale sisi tukafanya kuwa ni mbegu. Kwa hiyo kwenye maisha yako, mtoto anayezaliwa huyu unayemwona mbele yako ni mbegu. Sasa inategemea ye ni mbegu upande gani. Na sisi tunadhihirishwa kuwa ni mbegu ya kiungu pale unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ndio maana sisi tunahesabika kuwa ni mbegu, na kama ni mbegu tunapaswa kuzaa. Yesu akasema mbegu yoyote au mche wowote usiozaa unapaswa kukata. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine Kristo aliamua kutoa mfano hiyo kwenye haya maisha. Na Yesu kwenye maisha yake yote alipoishi alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba maisha yenu ni fumbo. Na tunaposema fumbo maana maisha yenu ni siri. Marko 4:11 anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Na neno siri ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huwezi jua chochote. Teddy anasema kwamba right kama ningekuwa nje leo hii ningekuwaje, lakini kwa sababu ya Kristo, ni kwa sababu ya kugundua siri. Somebody say amen. Leo unaanza kuona ana testify, anashuhudia sio kwa sababu ya uchungu ndani, anashuhudia ni kwa sababu tu ndani kuna pleasure, kuna ile pleasure, ile furaha ya kiungu, divine pleasure iko ndani. Ndio maana ana testify na machozi yanatoka, si kwa sababu ya huzuni. Anajiuliza kwamba je, kama ningekosa yule baba leo mimi ningekuwa wapi? Leo maisha yangu yangekuwaje leo hii? Ni kwa sababu ya nini? Ya kujitambua kwamba kila mmoja duniani yupo mtu anaishi kwenye podo lake. Sasa podo likivunjwa ni kama yai, nafikiri mnaliona yai. Kifaranga kikiwa ndani ya yai kinakuwa ni salama zaidi kuliko kama kikatolewa kwenye yai. Na wewe na mimi tupo kwenye podo. Sasa tukitoka huku tunaweza kaliwa na simba. Yesu anasema huku nje sio kuna mbwa mwitu. Mnakumbuka vitu jamani? Kuna mbwa mwitu. Anasema huko nje manake kuna eneo tumehifadhiwa. Kuna eneo tumetunzwa. Kwa unapompokea Jesus unaingia kwenye safina, na hiyo safina ndiyo sasa inakuhifadhi wewe ulivyo, na ndivyo inavyokuwa. Leo asubuhi tarehe 6 nafikiri kuna ndege Precision Air kama mmesikia imezama, imeingia Bukoba pale, ni Ziwa Victory. Mpaka natoka pale ofisini ni kama abiria 23 wameokolewa. Out of hatujui nini tunapotoka hapa, na hii Precision Air imezama. Unajua kuzama baharini, imeingia baharini. Wanaendelea kuokoa sasa hivi. Hivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo utakuta usipojua unakuwa ni mtu tu wa madharau dharau, lakini hakuna kiumbe dhaifu duniani kama mwanadamu. Unajua mwanadamu ni dhaifu kuliko unavyomsikia nyati, kuliko mbwa unayemwona, kuliko simba. Uhai wetu sisi ni kwa sababu ya grace of God. Na mara nyingi kiumbe dhaifu ndio kimekuwa kitata kweli kweli. Ndio unashangaa leo na wanatengeneza mabomu, silaha kubwa za nucleus, lakini wangelijua kwamba sisi hamna kiumbe ambacho hakina long life kama mwanadamu. Tembo anaishi mpaka miaka 100, sio? Anaishi miaka 100. Leo mwanadamu utawatafuta leo wa miaka 100 na 100 100 wachache, very rare. Simba wanaishi miaka mingi sana, ambao hao wanyama unaona. Lakini kiumbe kinachoongoza kwa ukorofi na kwa mabaya zaidi duniani ni mwanadamu. Kwa kuna vitu ambavyo viko hapa, Ukikosa kujitambua kama upo kwenye podo ni shida sana. Hebu andika hicho kitu cha habari, nguvu ya shukrani au power of gratitude. Power of gratitude. Hii nataka nieleze kwa upana zaidi tuweze kujua. Unapokosa hiyo nafasi ya kumshukuru Mungu, unapokosa kushukuru ni kitu kigumu sana. Tumemsikia Ted anasema hivi, sina kitu cha kumwambia Mungu, cha kumpa Mungu. Sina kitu mimi cha kutoa, cha kupeana na Mungu, lakini naye tu asante. Hiyo asante peke yake. Na hiyo asante ni eneo ambalo ni pana sana. Ukiliangalia ni kama jambo dogo sana. Nafikiri hata kwenye familia zenu unaweza kumpa mtoto zawadi au kumfanyia lolote, kusema neno, kusema tu asante ni ngumu sana. Au rafiki yako ukampatia chochote akiwa kwenye dhiki na shida, lakini ukamsaidia, utasikia sema nashukuru. Neno kushukuru sio kwamba hali ya hamna. Hiyo neno gratitude hii naieleza unaposema thanksgiving ni ulimwengu wa ndani kabisa. Unaposema nashukuru, asante, ni swala la ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni service kabisa kwamba nashukuru. Unaona kabisa David hapa anasema nashukuru, machozi yanatoka. Hii ndio maana ya gratitude. Mshangilie Bwana Yesu. Yaani gratitude haiko hiyo kwamba unasema tu nashukuru Bwana Frank, nashukuru. Gratitude kwamba unafikiria you have to go there beyond. Kwamba hivyo Mungu bila kumtoa huyu Frank, bila kumtoa huyu Tumaini kuja mbele yangu leo mimi ningekuwaje? Kwa hiyo wakati unatafakari hivi, unasikia sasa nguvu ndani, unasikia kulia, unasikia kunyenyekea, unasikia kushuka. Na hiyo ndio Mungu anahitaji leo kuiona ndani ya kanisa. Na hiyo hali imeibwa. Anaiba hiyo hali ni shetani, anaitoa kabisa. Akishaiondoa ndani ya mtu, mwanadamu yoyote anahisi kwamba kile anachokifanya anajua ni uwezo wake. Mtoto unampeleka shule anakuwa wa kwanza, anahisi ni uwezo wake. Naona leo unafanya biashara inakuwa unapata mtaji, unahisi kwamba ni uwezo wako, unahisi kwamba ni elimu yako, unahisi kwamba ni nguvu zako. Na hiyo ndio imepora adui shetani amepora, na wanadamu wengi leo unakuta wanakwenda tu wanajiendea. Ndio maana unapokosa sasa hiyo nguvu ya gratitude, unapoikosa nguvu ya thanksgiving, huyu mtu analose, anapoteza pia upendo. Yaani upendo anakosa, tumaini anakosa, imani ya kweli anaikosa, kwa sababu hana ile ulimwengu wa thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yako inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza tu mlango wa kwanza. Ukisoma hapo Mwanzo mlango wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo anasema at the very beginning God created. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini point inayofuata anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Gratitude maana yake ni utulivu. Thanksgiving ni kutulia, kutafakari, kufanya meditation kwa mambo mapya, mambo mema, mambo mazuri, mambo ya ubora. Yaani lazima ufike mahali unapotoka kule nyumbani, unapofungua mlango au unapoamka pale kitandani, unapoamka kitandani unajitambua wewe ni mzima. Ile peke ya kusema tu asante Bwana Yesu, hii haitoshi. Anza kufikiri hivi, usiku wote mimi wakati nimelala sijitambui chochote, ni nani alikuwa ananilinda? Ni nani alikuwa ananihudumia? Hii ulimwengu wa kufikiri, ulimwengu wa kutafakari, hii inaitwa gratitude. Ananielewa? Tunasema amina nguvu. Kwa wanadamu wengi wameporwa hiyo, wanaamini tu, ndio maana ukitoka kitandani anakurupuka tu bru, huyo anakwenda tu toilet, anamaliza anaondoka, lakini anasahau huu ulimwengu wa thanksgiving. Thanksgiving haianzi na kitu. Thanksgiving au gratitude haianzi na fedha. Thanksgiving haianzi na mbuzi, haianzi sio na ng'ombe, haianzi na gari. Thanksgiving inaanza na kule uwezo wa kutafakari ule ukuu wa Mungu. Biblia inasema roho ya Bwana ikawa juu ya nini? Juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Shangilia Bwana Yesu hapa. Neno ndogo sana. Mungu akasema, maana Mungu akatafakari. Hakusema hivyo hivyo. Mungu akatafakari. Mungu aliwaza ndani. Mungu akajitolea gratitude. Akamshukuru kwa sababu yeye ni muweza, yeye ni muumbaji, yeye ndio hivyo. Na angeweza tu kuanzisha mavitu moja kwa moja na mambo yakatokea, lakini Mungu akasema, anasema Mungu akasema iwe nuru.
Anasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kidogo, anasema ikawa nini? Nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Hiyo ni gratitude. Mshangilie Bwana Yesu. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akamshukuru, akajishukuru mwenyewe, akaona ni jambo jema, akaibariki one day. Siku ikawa ni njema, siku ikawa ni gratitude yake ikawa ni njema. Kwa sababu gani? Yeye alipo roho yake ilipokaa juu, hakuishia hivyo, akatafakari, akasema nakushukuru, najishukuru mwenyewe na nikijitazama kweli si jambo la kawaida. Mimi ndio mwamuzi, mimi ndio nikisema jambo linatokea. Ndio maana kwenye Zaburi ya 82 ule mstari wa 4 na wa hasa mstari wa 5 na wa 6 anasema ninyi ni miungu. Neno linasema ninyi ni miungu, maana yake anapeleka nguvu ya gratitude kwamba kujitambua ni Mungu, ni thanksgiving, ni shukurani. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Ni wewe tu ni Mungu, kwamba umekaa kwamba wewe ni msaada. Hey! Wewe ni tumaini kwa watu. Wewe ni tumaini kwa uzao. Wewe ni mwamuzi kwa mambo magumu. Kitu ambacho ukiwa nacho hicho ukajitambua, maisha yako yote unajaa na ile nguvu ya upendo, love, tumaini, jambo jipya, furaha, kila kitu kinakuwepo. Ni kwa sababu ya nguvu ya thanksgiving. Nataka nieleze hiyo, hiyo ni gospel. Mshangilie Bwana Yesu kama unapenda vizuri. Kwa kuna vitu ambavyo sio mpaka upokee kwanza kitu ndio useme asante. Ile princess yako wewe ni thanksgiving. Ile ni gratitude. Amen. Uwepo wako, umeingia ofisini, umeingia kwenye kazi, umeingia kwenye biashara, ni thanks. Kwa sababu kama hujafanyika wewe dhabihu, kama hujafanyika wewe chombo kilicho safi, huwezi kumtolea Mungu ambaye ni safi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia hicho kitu ambacho ni cha muhimu kiko ndani. Siku moja Yesu akakutana na wenye ukoma 10. Mshangilie Bwana Yesu. Akakutana naye Jesus akiwa anapeleka habari njema, good news. Akakutana naye njiani wenye ukoma 10 ndani yake. Wenye kabisa wameliwa, wameharibika vibaya sana. Alipokutana nao akajua kwamba hawa tatizo sio virus ya ukoma, tatizo sio nini. Maana vizuri hapo. Tatizo wamekosa roho ya shukrani ndani yao. Akawaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Hajasema jamani. Luka sura 11 nisomee pale. Angalia vizuri. Luka sura ya 11 ule mstari wa 11 nafikiri. Ule mstari wa 11 mpaka 19. Hebu tuangalie pale. Alafu pia tutarudi tena hapo kwenye Luka, tuangalie mstari ule wa kwanza, tuangalie tena mpaka mstari wa 4. Lakini tuangalie kwanza mstari wa ngapi nimesema? 11, ule mstari wa 11. Tuangalie Yesu aligundua nini ndani ya watu. Mpaka mstari wa 19 kama tunaweza tukasoma vizuri, kwa sababu nimesema hii ni good news. Mshangilie Bwana Yesu. Anasemaje Luka sura 11:11?
Neno linasema,
Soma spidi hapa dota, eh?
maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Ni yupi kwenu aliye baba? Manake ni yupi kwenu mwenye spirit ya gratitude? Ona ni tunasema mimi na nguvu. Mwenye roho ya thanksgiving. Kiasi kwamba hata mtoto akaja akasema daddy, yani mimi nakuja na dokta. Daddy, tunataka, si nataka, tunaomba this time next tupeleke tour Serengeti. Sasa Yesu anapima sasa ni yupi kwenu mwenye spirit ya thanksgiving, kiasi kwamba mtoto wako akija akakwambia baba nipeleke tour Serengeti kwa sababu ya favor, kwa sababu ya upendeleo wa masomo yajayo, wewe anasemaje? Anaendelea.
Badala ya samaki atampa nyoka?
Naona sasa wewe unasema hapana, sina, hapana, yangu siwezi kupoteza. Ni yupi? Sasa basi mtoto anakuja kwenu anaomba nini? Anaomba mkate, sio? Wewe unampa jiwe. Unampa nini? Jiwe. Maki Mungu anapima hiyo spirit of gratitude. Wewe ni shukrani tosha. Unapofanyia kwa thanksgiving or gratitude, unafanyia kibali kwa wengine wanakuzunguka. Mnakusikia kuna mnyama mmoja anaitwa ngekewa.
Eh? Unasikia mtu anasema huyu ana bata ingekewa. Hamjasikia? Yule ni mnyama. Yaani mnyama akikaa hapo ametulia, sio? Ndege wote, wanyama wote, simba na nini wanakuja wanamzunguka pale alipo. Umeelewa? Kwa sababu yeye haumi, yeye ana furaha na kila mmoja akiwepo yeye, ndege wanafurahia. Maka wanakula wadudu kwenye mwili wake, wanaenjoy. Harufu yake ni nzuri, inapendeza. Yaani Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake. Somebody say amen. Ndani yake kuna gratitude, ndani yake kuna thanksgiving. Yaani pumzi ulionayo ni thanksgiving, uhai ulionao ni thanksgiving, hatua unayopiga mbele ni thanksgiving. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Yesu sasa anakuja anawaambia, ni nani kwenu mwenye hiyo roho ya thanksgiving? Mtoto wao au mtoto wako akakuomba samaki ukampa nyoka. Ni nani kwenu? Ni nani mwenye huo moyo wa kushukuru? Mtu mwenye huo moyo wa kushukuru huwezi kumwona na hasira inaivuka mwaka, inaivuka siku. Adui alikifanya baada ya kumtoa, baada ya kupora your gratitude, narudia, baada ya kupora your thanksgiving kwenye Mwanzo sura ya 3, adui, Biblia inasema hivi, huyu Adamu na Hawa wakajikuta wako uchi. Mungu akawauliza, nani amewaambia muwe uchi? Na akasema tunda tulilokula likatufanya tuwe uchi. Ni kwa sababu gani waliibwa ule ulimwengu wa thanksgiving? Ukiibwa ulimwengu wa kushukuru, unafanyika kuwa uchi, unafanyika katili, unafanyika mtu asiyofaa, unafanyika mtu ambaye maendeleo yako ni chini. Kwa sababu gani umeibwa? Usikae. Ni kwa sababu gani umeibwa? Umeporwa hiyo gratitude, umeporwa hiyo thanksgiving. Anasema Yesu anatoa mifano miwili, anasema ni nani aliye mwenye hekima ikiwezekana, ni nani mwenye ufahamu ikiwezekana, ni nani mwenye nguvu ya thanksgiving. Mtoto wenu au mtoto wao akiomba mkate na huyu mtu akatoa jiwe, akiomba samaki huyu mtu akatoa nini?
Nyoka.
Nyoka. Endelea, anasemaje Dota?
Au akimwomba yai atampa nge?
Akiomba yai atampa nge.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ehe. Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana, kwa sababu ahadi ya mwisho leo duniani ni kutupa ile nguvu au utendaji wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio Mungu wa mwisho kwenye hii dunia. Yeye ndiyo atupaye uwezo wa kujua baya na kulikataa, kushinda mabaya au kukataa mabaya, kuyaishi katika mema na kusonga mbele. Anasema, je, ni nani basi? Je, Baba yenu wa mbinguni huyu ajuaye kuwarudishieni nyinyi hiyo shukurani sio zaidi sana? Endelea, anasemaje?
Naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo, ndio.
Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa.
Kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe. Maana ni kama pakitokea na mtu ambaye hawezi kushuka kwenye thanksgiving, hawezi kushukuru kwenye presence yake, maana yake tayari ufalme una ugomvi, una migogoro katikati yake. Ndio maana Mungu anabaki kuwa ni Mungu, na yeye mwanzoni wa uumbaji wake alitumbukiza mbegu ya shukurani. Tunaanza kuona roho yake ilikuwa juu yake na juu ya nchi ya uso wa dunia. Baada ya roho kuwa juu ya uso wa dunia, Mungu akatamka nuru na iwepo, akaifanya kwa siku ya kwanza. Biblia inasema kwamba Mungu akafurahi. Shangilia Bwana Yesu jamani.
Amen.
Endelea kwa spidi, anasemaje mpaka mstari wa 16?
Mstari wa 16.
16 nisomee, 16 peke yake anasemaje?
Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni.
Wengine walimjaribu wakitaka ishara kutoka wapi? Wakasahau kumpa Mungu utukufu kwa maana ya thanksgiving, kwamba umetuponyea wagonjwa wetu. Walikuwa hawawezi na sasa wanaweza. Walikuwa hawa hivyo na sasa hivi tunaona tuko nao kwenye jamii. Lakini wakamtaka zaidi. Wakamtaka zaidi. Mungu anahitaji kanisa ambalo Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo linakuwa na matuo ya shukurani. Kama unaweza andika vizuri. Mungu analihitaji kanisa ambalo linakuwa na matuo ya shukurani. Yaani kila hatua unaipitia lazima umwambie Mungu asante. Haleluya. Unaamka asubuhi, mwambie Mungu asante. Umeenda shule unasoma, ni kweli katika masomo 100 au masomo 20 umefaulu masomo 15, masomo matatu umesapu. Mwambie Mungu asante, hata ili hapa limetokea, kwa sababu nitarudia tena, nitapita hapo. Kwa nini mambo yanakuwa ni magumu sana? Kwa sababu Mungu anatazama hii kizazi ambacho kiko kwenye hiyo nchi kinahitaji sana wanione mimi nishuke hapo duniani. Lakini Mungu anataka tu kwamba ule moyo wa shukrani, the heart of gratitude. Mgeukie jirani yako mwambie the heart of gratitude. Na ukiwa na huu moyo wa shukrani, upendo sio swala la kujadili. Umeelewa? Kushirikiana kanisani sio jambo la kujadili. Kuja kanisani sio jambo la kujadili. Moyo wa shukrani, yaani pumzi ulionayo ni neema. Vazi ulionalo, vazi umevaa limekupendeza, sio kwa sababu mifupa yako iliyopangwa pangwa na Mungu. Ni kuna jambo limefanyika tofauti hapo. Vazi umevaa, mtu anakuwa umependeza. Amen. Mbona msema amen na nguvu? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ameona kuna jambo la kufaa wewe hiyo nguo ikupendeze. Hujavaa, kuna wengine wanavaa nguo kama imetundikwa juu ya mti. Yaani hali ni mbaya, lakini wewe unavaa kakitambi kanaonekana vizuri. Wewe come on, somebody say amen. Kuna vitu ambavyo vipo ambavyo ukiviachilia kwenye ulimwengu wa kumtolea Mungu asante, kumwambia Mungu asante, unapoteza vitu vingi sana kwenye maisha. Na ndio maana leo siku ya sita nikasema ni muhimu tukatangaza ulimwengu wa kumshukuru Mungu. Yaani kila hatua unaiendea mshukuru Mungu. Ulilala na njaa jana, lakini leo umekula. Mungu hakukupa nafasi ya kukuua jana. Ndio maana Yesu anasema na hawa watu, anatoa mapepo, lakini anasema anatoa mapepo kwa nani? Kwa nguvu ya Beelzebuli. Lakini wameshindwa kushukuru. Huyu mtu alikuwa amejinyongorosa, huyu mtu alikuwa paralyzed, leo anatembea, leo anasimama, lakini hawajamwambia Yesu asante, hata hivi leo hii umetufanya tunaishi. Wote walioshinda ulimwengu wa shukurani ni watu waliofanikiwa sana duniani, ni watu ambao wameshinda, ni watu ambao leo tunawasoma historia zao. Hao wote kwa tafakari sana utakuta ni watu walioongoza ulimwengu wa shukurani. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwita Ibrahim, anamwambia atoke nyumbani kwa baba zake. Toka wewe nyumbani kwa ndugu zako, ondoka kwenye kabila hilo ulilonalo unajivunia, ondoka kwenye marafiki hao wasiofaa, ondoka hapo, mimi ni Mungu na kuondoa hapo. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anampa tu, anampa shule, anasema na Ibrahim, anamwambia tu lengo kuwa anamwambia afanye nini kanisa? Atoke. Hajampa maelekezo mengine, anamwambia atoke. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka ngapi? Wa 4. Hebu nisomee sasa mstari wa 8. Ibrahim anasema nini? Ukitaka kusoma au kama ukipata muda vizuri, mstari wa 8 anasemaje? Ibrahim hakuambiwa na Mungu tena afanye hicho kwenye mstari wa 8. Kwa sababu aliambiwa atoke. Ibrahim akagundua, kwa nini naondoka kwenye familia? Kwa sababu ni familia ambayo haina mwendelezo. Baba yangu amekaa miaka 75. Mimi mwenyewe nimekaa miaka 75 kwa hiyo familia, lakini sina progress yoyote, sina maendeleo yoyote. Lakini why Mungu ananitoa kwenye familia? Kwa nini Mungu ananitenga na hawa wazazi? Kwa nini Mungu ananiondoa hapo? Mstari wa 8 anasemaje?
Neno linasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki.
Ibrahim akaondoka akaenda mpaka mlima, sema mlima wa wapi?
Mlima
Uliopo mashariki, sema mashariki.
Mashariki. Akaipiga hema yake.
Akaipiga hema yake. Kumbukeni, Adamu na yeye hakuwekwa kwenye bustani ya Eden. Adamu aliwekwa upande wa wapi? Wa mashariki mwa Eden. Shangilia Bwana Yesu vizuri.
Amen.
Wanaendelea kusema amina nguvu.
Amen.
Na aliweka upande wa mashariki mwa Eden, kwa sababu Edeni yenyewe, sema Edeni yenyewe. Edeni yenyewe alipewa Lucifer, sema Lucifer. Na Lucifer mara baada ya kushindwa akaporwa, akanyang'anywa hiyo Edeni. Kwa hiyo akaondolewa kwenye Eden. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa kanisa? Akatolewa kwenye Eden. Na nani aliyeweza kukaa pale upande ule wa mashariki? Ni nani? Ni Adamu. Anasema Mungu akampeleka upande wa mashariki mwa Eden. Na Adamu na Ibrahim anasema anakwenda akapiga hema upande wa mashariki. Mlima gani unasema?
Betheli.
Very good. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kuna kitu nakipata vizuri hapo? Ehe, alipofika pale akafanyaje?
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na
Upande wa magharibi, mashariki au magharibi?
Magharibi.
Ehe.
Na Ai upande wa mashariki.
Unaona ndio?
Akamjengea Bwana madhabahu.
Akamjengea Bwana nini?
Madhabahu.
Mungu akamwambia Ibrahim aende akamjengea madhabahu. Nisikilizeni vizuri hapa. Ibrahim baada ya kusikia sauti ya Mungu, toka hapo, maana tayari ni wokovu. Nimeokolewa, nimepewa kibali, nimeheshimiwa. Ibrahim akatafuta eneo la nguvu, akatafuta madhabahu kwenda kumtolea Mungu shukrani. Na alipomtolea Mungu shukrani, unarudi hapa juu kwenye Mwanzo sura 13 ule mstari wa 4 anasemaje? Mwanzo 13 mstari wa 4, please nisomee.
Neno linasema, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya
Ehe. Mshangilie Bwana Yesu. Aliyofanya Mungu, aliyofanya Ibrahim.
Ibrahim.
Aliyofanya Mungu, aliyofanya Ibrahim.
Ibrahim.
Aliyofanya Ibrahim. Maki eneo la nguvu, eneo la gratitude, eneo la thanksgiving, mahali ambapo atamtolea Mungu dhabihu. Ukiendelea anasemaje? Soma ile andiko, anasemaje?
Na naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo.
Naye Abraham akaliitia jina la Bwana wapi kanisa?
Hapo.
Hapo kwenye madhabahu. Maana nini tafsiri yake? Analiitia jina la Bwana, maana anamshukuru Mungu kwa kunitoa mahali ambapo nilikaa miaka 75 bila uzao. Na kushukuru Mungu wa Israeli kwa kuwa umetenda. Kanisa linakosa progress, kanisa linakosa mwendo kwa sababu halina tabia ya kumrudishia Mungu shukrani. Na ndio maana shangaa, oh, watu wengi wanahitaji sana miujiza, lakini hawahitaji kujitoa kama dhabihu kwa Mungu. Mambo hayaendi. Mungu ni Mungu wa shukrani. Tushangilie Mungu aliye hai. Kila mwenye kuongoza kutoa shukrani kwa Mungu amekuwa akifanikiwa sana kuliko yule anayelimbikiza vitu vya ajabu. Sikiliza, kutoa fungu lako la 10 bila kushukuru aliyekufanya upate fungu la 10 ni ajabu sana. Msikimbilie tu hivyo. Kuna vitu vidogo ambavyo vinafichwaga hapo. Amen. Yule alikusababishia kutoa fungu la 10 ni nani? Ni Mungu. Umewahi kutoa shukrani? Umewahi kutoa shukrani? Kanisa, umewahi kutoa shukrani? Lazima ujue kabla hujafurahi, sio? Kuna dhabihu za shukrani kwamba hii hapa Mungu natoa kwa sababu umenisababishia mwaka huu nimetoa mafungu ya 10 mwaka mzima. Amen. Nimetoa mimi, Mungu ni Mungu wa kupeana. Somebody say amen. Kwa hiyo kuna dhabihu za shukrani. Hamjasikia haya mambo? Lakini mmoja semaje, umevaa nguo nzuri, umeishi ndani ya mwaka wa Januari mpaka Disemba, umeishi, hujapata ajali, hujafanya lolote, hujafanywa baya lolote. Wapi ulipotoa shukrani? Wapi ulipotoa shukrani? Kwa unakuta unaishi ni mtu ambaye nyuma ya visasi, adui anakuinda. Kwa sababu gani? Huna mlango wa shukrani. Kwa shukrani mkono wa kufikia ndoto zako. Shukrani ni mlango wa kufikia majibu ya maombi yako. Shukrani. Kitabu cha Luka sura 11, Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Anasemaje? Mlango 11 mstari wa kwanza. Nisomee hapo. Mkasaidiana tafadhali. Luka sura 11 mstari wa kwanza, atakwambia utaishia wapi.
Anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Ehe. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Huyu ni Yesu Kristo, eh?
Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia,
Mmoja kati ya wanafunzi wake akamwambia,
tufundishe sisi kusali kama vile
teach us how to pray.
Kama vile Yohana alivyowafundisha
Kama jinsi Yohana alivyofundisha. Nataka kama hujaendelea mbele, simama tu hapa. Anasema Yesu alipokuwa akiomba, amekaa amejitenga na wanafunzi wake. Anasema mmoja wa wanafunzi akamwona Jesus alipo kwenye prayer, yuko kwenye maombi. Haleluya. Akamwona Yesu akiomba, akamwambia Rabi, kwa maana Rabi maana yake ni mwalimu, naomba utufundishe sisi namna ya kuomba kama jinsi Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake. Kumbe kuna sala ya Yohana Mbatizaji au kuna aina ya maombi ya Yohana Mbatizaji na maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake. Ananielewa? Sema amina nguvu.
Amen.
Baba, tufundishe namna ya kuomba. Yesu akasemaje?
Akawaambia, msalipo semeni,
Akawaambia, msalipo ninyi semeni,
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye, semeni wote, Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye
Sio sauti za washindi. Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Ehe, jina lako, Bwana Yesu asifiwe, mshangilie Bwana Yesu.
Jina lako litakaswe. Amen.
Maanake Yesu sasa anawaambia, sikiliza, majibu yenu hayapatikani kwa sababu gani? Mmekuwa mkifanikiwa hata nilipowatuma mitaani kwenda kutoa mapepo, mlipotoa mapepo kwenye Luka sura 10, mliporudi mlishangilia, mnakumbuka vizuri? Mkashangilia, mkafurahia, mapepo yametutii na kila kitu. Mimi naliwaambia ninyi wakina Petro, niliwaambia ninyi wakina Yohana, ya kwamba msifurahie kwa sababu tu mapepo yamewatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na ili kudhihirisha majina yenu yameandikwa mbinguni ni hivi, na ili sasa muweze kufikia kiti cha enzi. Narudia, kiti cha enzi, mahali pa ubora, lazima mjue namna ya kuomba. Muombapo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Ikasema Baba yetu uliye nini? Baba yetu akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Hapo nimesema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake upendo wako, maanake nguvu zako, maanake kibali chako, maanake heshima yako. Amen. Heshima yako. Aliposema jina lako litukuzwe, ukienda kwenye Bible zingine, Jerusalem Bible pale ukiangalia, anasema neno kutukuzwa maana yake ni eneo la kushukuru, na kushukuru kwa kuwa mimi naishi, na kushukuru kwa kuwa mimi umenihekimisha kuwepo kwenye hiyo nchi, kuwepo kwenye hiyo dunia. Mungu anashtuka kwanza na hiyo neno la shukurani. Anasema jina lako litakaswe, maana jina lako litukuzwe. Thy name be glorified. Amen. Thy name be glorified. Jina lako litukuzwe. Maana hakuna jina jingine ambalo linaweza kutukuzwa. Amen. Bali ni jina lako Kristo peke yake. Anaendelea kusema pale, nimependa sana. Anasema ufalme wako uje, lakini mara baada ya jina la nani? Jina la Mungu kutukuzwa. Hii ni thanksgiving. Hii ni gratitude. Yeye alikufanya unaishi. Yeye alikufanya uwe hai. Alikufanya uwe na sura nzuri. Alikufanya unatembea unesi. Wewe unatembea upright. Wewe unajua unatembea kwa nini unatembea upright? Habari sio science. Sijui nini zina wewe unatembea upright hivi. Kuna viumbe vina mikono miwili, ina miguu miwili kama wewe, lakini akitembea hivi hivi anaanguka. Wewe hapo mnashangaa tu anaanguka, lakini wewe hapo unatembea na mikono, weka mikono mfukoni, unatembea sana. Ujiulize sasa, Baba yetu uliye mbinguni, haleluya, jina lako litakaswe. Maana unamwambia Yehova, hakuna Mungu mwingine, there is no God above. Oh, maana kila viumbe na kila miungu lazima isujudu kwako. Baba, pokea sifa na utukufu. Na ndio maana unapokuwa na hiyo roho ya gratitude, unapokuwa na roho ya shukrani, ukiwa na huduma ya uimbaji, huimbi katika hali ya kawaida, bali unaimba na hiyo spirit ya thanksgiving. Ukiwa nayo roho, wala huhubiri katika hali ya kawaida, bali unahubiri na thanksgiving. Oh, somebody say amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapokosa hiyo spirit ya thanksgiving, 10 akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Tafsiri yake Yesu alishaongea na baba yake mbinguni, Baba, hawa watu wamenijia, lakini kwa neno lako na kwa sababu mimi ni ndani yako. Sasa na Yohana 15, na wewe ndani yangu, hawa watu wametakaswa, lakini ndani yao wamepungukiwa na hiyo spirit ya kushukuru. Baba, nitume niwaambie waende kwa makuhani wao, waende kwa wazazi wao, waende wakajionyesha. Neno kujionyesha ni kushukuru. Neno kujionyesha ni kushukuru. Kukutana na nabii pale ni thanksgiving. Kukutana na pasta wako ni thanksgiving. Kwa nini unamkimbia mchungaji wako? Kwa nini unakimbia? Ni kwa sababu gani? Wewe kuna ulimwengu umeporwa. Adamu na Hawa walipoporwa ulimwengu wa thanksgiving, Biblia inasema walijificha, na Mungu akawaambia, akauliza, nani amewaambia mko uchi? Mnakumbuka? Akasema yule nyoka aliyetupa tunda tukala, tukajikuta tuko uchi. Hapana. Thanksgiving. Ni kwa kiwango gani unachukua muda kumshukuru Mungu? Ni kiwango gani? Kumshukuru Mungu sio mpaka una fedha. Kumshukuru Mungu wa mbinguni sio mpaka uvae vizuri. Kumshukuru Mungu no. Mungu anaangalia dili kwanza na heart, moyo wako. Huu moyo wako, huu moyo ni wa shukrani. Huu moyo wa kulisifu jina lake. Huu moyo kuwa tu ni mzima, kuwa tu hapo ulipo ni shukrani tosha. Somebody say amen. Somebody say amen. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mstari wa 3. Utupe siku, anasema utupe nini? Siku kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu. Utusamehe dhambi zetu. Nimetoa mfano hapa. Baba nipe hela, baba nipe hela, baba nipe hela. Ukikaa bila mtoto anapaka na kutekenya, we nini? Baba nipe hela, nipe hela, nipe hela. Hapa anasema hivi, anasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu. Baba wa kawaida anaweza kumsamehe mtoto kwa kiasi hicho ambaye anavuta mpaka ndevu. Baba ndevu zako vizuri, anavuta nyanga hii, anavuta, anafanya nini? Hapa anakwambia baba naomba hela. Inakuja kweli? Hapa ndo heart of thanksgiving. Can you put hand to Jesus? Thanksgiving. Mababa wote, Ibrahim alipoitwa na Mungu, yeye akakimbilia sehemu ya nini? Akakimbilia sehemu ya madhabahu. Akajenga madhabahu. Akamtolea Mungu sadaka. Maana ni shukrani. Asante Mungu kwa kuwa umenitoa kwenye mikono ya baba yangu, lakini baba ni failure. Umenitoa kwenye mikono ya wazazi wangu ambao ni failure. Wewe umenifanya niwe baba wa mataifa. Wewe umenifanya niwe tarajio la mataifa. Dunia izaliwe nyuma yangu, watu waishi nyuma yangu, mimi nakutolea dhabihu. Akatoka pale akapata kwenye Bethel, mahali ambapo ni uwezo, mahali ambapo ni nguvu, mahali pa baraka. Ni miaka mingi imepita, mjukuu wake anakuja anakutana hiyo Bethel, bado Mungu wa blessing, Mungu wa baba yake, wa babu yake Ibrahim anambariki hapo hapo Bethel. Somebody say amen. Mwanzo mlango wa 14 ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema Ibrahim akaendelea kusonga mbele. Kilichomfanya Ibrahim kusonga mbele ni ule uwezo wa thanksgiving. Watu wengi hawaendelei leo kwa sababu moyo wa shukrani haupo. Unapokosa kushukuru, narudia, unapokosa kushukuru binti yangu, hata kwa nywele tu ulivyosuka, hata kwa mavazi uliovaa, huwezi kuprogress, huwezi kuendelea. Na swala la shukrani jamani, sio la kiroho sana. Shukrani principle, shukrani kanuni. Shangilia Bwana Yesu kama unapenda, unanielewa. Shukrani kanuni. Na ndio maana utakuta watu leo mtaani huku, mtu anatafuta kituo cha watoto yatima, yeye hamjui Mungu wa Ibrahim. Anatafuta watu ambao hawajiwezi, anachukua misaada, mshahara wake mzima ananunua, anawapelekea watoto yatima, anawapelekea, anaambia nimekuja, nimewakumbuka. Na Mungu anasema, Yesu anasema hivi, na alikuwa gerezani lakini hamkuja kuniona, na alikuwa uchi lakini hamkunivesha, na alikuwa na njaa hamkunipa chakula. Hebu angalia, kama lingekuwa swala kiroho, hawa watu wasingeweza kubarikiwa. Thanksgiving ni kanuni. Thanksgiving ni principle.
Shangilia Bwana Yesu. Thanksgiving ni principle, ni kanuni unafanya kwa kanuni. Kila aliyotumia hiyo kanuni ya kushukuru Mungu, ya kusema, kwa sababu ukiwa na uwezo na moyo safi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Wenye moyo safi unasema hawa ni giver, hawa ni thanks giver, hawa ni watu watoaji, hawa watu wanatoa. Na sehemu nyingine pale wanasema heri kutapanya kuliko kukusanya, heri kutapanya kuliko kukusanya. Na mamoja lazima utambue maisha ulionayo ni neema ya Mungu. Maisha ulionayo si kujilimbikiza vitu. Maisha ulionayo ni blessing, ni baraka za Mungu aliye hai. Na ili uweze kuendelea nazo hizo baraka, Biblia inasema Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 mpaka 20 akaenda akakutana na mfalme mmoja anaitwa Melkizedek kwenye bonde la mto, kwenye bonde la mto Yawe, I think so. Bonde gani inaitwa jamani? Hebu nisomeni, someni vizuri hapo. Turudi hapo. Kwenye bonde gani? Bonde la Shawe. Bonde la Shawe. Sikiliza, ukisoma vizuri, soma vizuri hapo uone kuna kitu ambacho kipo hapo kwenye Thanksgiving.
Amen. Neno linasema, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki
Wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kwenda kumlaki Ibrahim,
katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Katika bonde la Shawe. Naye ni bonde la nani kanisa?
La mfalme.
Yaani ni sawa sawa. Ni sawa sana wewe ukatoka zako huku. Unapokuja kumlaki Mungu, unakuja kwenye bonde la madhabahu ya Victory. Nayo ni bonde la Prophet Luo. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Mbona makofi ni machache sana? Ni bonde la Prophet Luo. Napokwenda kule Pezi na kwenda kwenye bonde la nani? La Apostle baba yangu. Biblia inasema kwamba huyu mfalme akatoka kwenda kumlaki, akatoka kwenye bonde la Shawe. Amen.
Amen.
Kwenda kumlaki mwanaye. Kama kina Miriam walipokuja hapa na kuna shuka hapa kwenye ile bonde na kuja kuwalaki, kwa sababu wanakuja na thanksgiving kwamba Mungu amewatendea kwenye magumu na mapito magumu, lakini hawakubaki kule kwenye magumu, wakainuliwa wakawa hai, wamerudi. Mimi ninaposhuka kwenye bonde la Shawe na kuja kumpokea Miriam, thanksgiving. Ibrahimu anasemaje? Anasemaje? Akamwambiaje hapo?
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu Akaleta nini kanisa?
akaleta mkate na divai. Mkate na divai.
Mkate na divai. Yaani mfalme na yeye ametoka kwenye bonde la Shawe. Ibrahimu hakuwa na mikono mitupu. Mshangilieni Mungu jamani.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na nini? Endelea msomaji.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Huyu Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, eh?
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi.
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba mbingu na nchi.
Ahimidiwe Mungu
Ahimidiwe Mungu wa nani?
aliye juu sana, aliyewatia adui zako.
Aliye juu sana, Aliyetia adui zako mikononi mwako.
Abraham akampa fungu la kumi.
Oh, mshangilie Bwana Yesu hapo.
Amen.
Rudia kwa sauti, anasemaje?
Abraham akampa
Abrahamu akampa nani?
fungu la kumi la vitu vyote.
Akampa fungu la kumi la vitu.
Vyote.
Fungu la kumi halitolewi kwa sababu mchungaji amesema utoe fungu la kumi. Andika vizuri hapo. Fungu la kumi halitolewi kwa sababu mchungaji amesema. Fungu la kumi linatolewa kama sehemu ya shukrani. Mshangilie Baba wa mbinguni.
Amen.
Mshangilie Baba wa mbinguni.
Amen.
Fungu la kumi halitolewa kwa sababu Malaki amesema. Kwa sababu Malaki, neno la Bwana limjia Malaki. Lakini fungu la kumi halitolewi kwa sababu mchungaji Malaki amesema. Mnaelewa vizuri hapo? Fungu la kumi linatolewa kwa sababu kuna nguvu ndani ya shukrani, kwamba haya niliyopata mimi. Na ndio maana sikilizeni jamani, hichi nilichokipokea mimi, kama sio uwezo wa Mungu aliye hai, kama sio Baba wa mbinguni, ningepata wapi? Ningepata wapi? Ningepata wapi? Hii ni agano jipya, sema ndio baba. Nyakati Mungu anahitaji sana moyo wako, hahitaji vitu vingine. Ndio maana nikasema thanksgiving ni principle, ni kanuni. Kama sio wewe Baba, hicho ulichokipata siwezi kula peke yangu. Sio kupata 100,000 leo, siwezi kula peke yangu. Ndio maana kuna tithe ya 10, sio? Kuna ya 20, kuna ya 30, kuna ya 40, kuna ya 50, nategemea. Mungu anasema hivyo, ni wewe. Thanksgiving, uhai ulionipa, tenda ulionipa, nimejenga hapa milioni 2. Sio usiacha kuclaim kwenye malaki, lazima nitoe 20, 200,000. Achana nayo madude. Ndio maana tukui tunakuwa ni watu ambao under limitations, tumekuwa pale pale, hatutoki. Ni kanuni. Hamjasoma andiko nasema ni jaribuni na muone kama sitayafungua madirisha ya mbinguni. Muone, maana ni thanksgiving kwamba wewe umepata hiyo, okay Baba, hiyo tu pumzi ya uhai, nimeshika hiyo tenda, milioni 10 nimepata. Umeelewa? Milioni 10 sawa, fungu la kumi shilingi ngapi? Hebu mjasemaje? Milioni 9 nyika. Wewe milioni 9 unakaa wewe mwizi. Mbona mseme ndio? Katibu usiniangalie ndio baba. Wewe milioni 9 iwe Mungu anafanya kwa hivi. Leo nafundisha, mshangilie, mshangilie. Hiyo ndio gospel. Mshangilie Bwana Yesu. Eti unajifanya mimi natoka fungu la kumi bwana. Milioni 9, milioni 100. Wewe umestaafu milioni 100. Unatoa milioni ngapi? Kwani usitoe hata milioni 13 au 15? Eh? Milioni 15 unataka nazo. Naenda kwenye bonde la Shawe, sema amen. Amen. Natoka zangu kwenye bonde la Shawe na kwenda nakutana na mzee dokta, naye anashuka kwenye bonde lake, umeelewa? Atopeni mitaani, baba na surprise. Mungu amenipa pumzi, Mungu amenipa uhai, nimefanya kazi miaka 36, Mungu amenipa baba. Kumbuka, anakuja kwenye bonde lako na mkuta aposto amekaa kwenye bonde la nini la Shawe, anasubiri mtu anakuja kutoka wapi? Dodoma. Mshangilie Bwana Yesu, ametulia pale. Ninaamini siku yake amevaa na kanzu yake ya kifalme, ametulia. Hey, somebody say amen. Wakati huu mimi Biblia inasema akamtolea vyote. Hebu rudia sentensi hii. Anasema akamtolea nini? Moja kumi ya nini?
Ya vitu vyote.
Ya, rudia kwa sauti. Moja ya kumi ya nini?
Ya vitu vyote.
Ah, rudia tena kwa sauti jamani. Moja ya kumi ya nini?
Ya vitu vyote.
Hii ndio sauti yenu. Moja ya kumi ya nini? Vitu. Sio nyumba yake, sio biashara yake, sio mifugo yake, bali ya vitu. Shangilia Bwana Yesu nyinyi, ya vitu vyote. Maana kama nguruwe, kama ng'ombe, kama nini, vyote. Au andiko nimekosea mimi hili? Hebu rudia, au andiko nimekosea mimi? Nimekosea? Hebu soma tena, alafu nyinyi mtafsiri tena, turudie tena. Akamtolea nini?
Fungu la kumi la vitu vyote.
Fungu la kumi la nini?
Vitu vyote.
Fungu la kumi la nini? Vitu. Vitu. Fungu la kumi la mchele unatoa. Fungu la kumi la nini? La rasta unatoa. Fungu la kumi la nini? La kuku unatoa. Fungu la kumi la nini? Acheni kutukaribisha sisi vibaya watu wachungaji. Wachungaji ni watu vipara vya kijinga kijinga. Lazima tujue kwamba unapotoa thanksgiving imesema ni kanuni. Hujakuona mtu anatoa sana mafungu ya kumi lakini bado haendelei. Hamjakutana watu kama hao? Kwa sababu gani? Kanuni zimefichwa. Usio wewe katika jina la Yesu. Lazima Mungu akufungue uwe mtu wa principle. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri umefuga kuku mayai kwa mayai, lazima utoe. Acha kuclaim mambo jamani, lazima tuwe realistic, tuwe wa kweli, tuwe halisia. Ufalme wa Mungu umekaa kwenye kanuni sana.
Kurembwarembwa. Mnakumbuka tuliwahi ambiwa hapa kwamba tangu enzi za Agano la Kale mpaka leo hii ufalme wa Mungu unapatikana kwa fujo, na hiyo fujo maana yake kwa kanuni, sio nguvu hapa, ni kwa kanuni. Kuna eneo la maombi, omba. Kuna maeneo la kuimba, imba. Kuna maeneo la kutoa, toa. Nani amefunguliwa kitu hapa? Nani amefunguliwa kitu hapa? Kwa sababu wewe sasa una mshahara, unasubiri mshahara. Mbona una vitu vingi sana unavyo? Mbona una vitu vingi unanunuaga? Mimi mbona unanunua vitu vingi? Unaona hata viatu, unaona magauni, kwani usitoe? Unaponunua gauni kama umekusudia, nunua magauni mawili. Nunua pea ya viatu, pea ngapi? Mbili. Sio unanunua unavaa. Na unanunua kama baba na imekaa vizuri kabisa. Anasema ya vitu vyote akapewa. Ibrahim alikuwaje kutoka pale? Baada hapo Ibrahim alifanyaje? Ni kanuni, principle. Ibrahim alipotoa vitu vyote vyake akafanya, akasemaje?
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Akamwambia Abraham, Ehe, nipe mimi
hao watu na hizo mali.
Na hizo mali chukua wewe.
Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana.
Nimeinua, hajasema nimeinua mkono wangu kwako. Nimeinua mkono wangu kwa nani?
Kwa Bwana.
Ndiyo ambaye nimemtolea shukrani ya vitu vyangu vyote.
Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Ehe.
Ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu.
Sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu.
Wala chochote kilicho chako.
Wala chochote. Aya.
Usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Isipokuwa hivyo walivyo.
Hebu simama wewe binti. Anasema huyo amemshangilia kiburi cha Ibrahim. Yaani moyo wa shukrani unakataa vitu vya nani? Vya baba yake. Baba yake alikubali kupokea tu nini? Mkate na damu. Mnakumbuka prophetic tu, vifaa vya kinabii. Leo washirika leo wako wapi? Kondoo wa leo wako wapi? Kondoo wa leo wako wapi? Ambao wapo wanatamani baba kate hela. Mimi tumewapo na watu wanakwambia nabii ana hela nyingi sana, lakini mkono wa birika. Abraham anasema hivi, sitaki chochote kutoka kwako. Na zaidi ya yote, najua ukinipa watu watasema, wambea watasema ya kwamba nimetajirishwa na yule prophet, nimetajirishwa na yule nabii. Hapana, sitachukua chochote. The same Yohana Mbatizaji akamwambia Yesu, sistahili hata mimi na njia zangu, na wewe umekuja na njia zako. Maana yake kwenye thanksgiving ni swala la kanuni, kwenye shukrani kanuni. Kila ukiapply hiyo kanuni, kanuni na apply mimi, ukipita unaweza kupotea. Wewe apply kwenye kanuni, kanuni hiyo sawa, utabarikiwa kwenye njia yako. Kila mmoja anabarikiwa kwenye njia yako. Hiyo wewe katika jina la Yesu. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus. Gratitude. The power of gratitude. Lazima ujue kwamba Mungu anakuhitaji sana nyuma ya shukrani. Kuna shukrani ya muda. Kuna shukrani ya muda. Yaani katika usiwe na hiyo roho ya vagabond, nini, vagabond. Hiyo roho ya kunini? Ya kuzurura. Wewe unazurura, ujue specified time. Kuna thanksgiving ya muda. Nimetoka asubuhi, nimeenda kwenye shughuli zangu, lakini saa hii moja ni muda wangu kumtafakari Mungu. Mungu wa shukrani. Baba, nakushukuru. Masaa 12 haya, 1 hour, nipo kwenye bonde lako. Nakushukuru. Waangalia, unavuruga tu kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Kwenda kulala, hata staili ya kulala hujui. Unakwenda kulala unajitupa tu mruru pi. Hata neti wewe kwa sababu gani? Huna muda wa shukrani. Saa ngapi? Maombi yenyewe hayakai katika mpangilio wa shukrani. Unasikia unaomba tu, Baba, katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu. Nalani kwa jina la Yesu. Kesho Imetoka, unalala kwa sababu huna muda wa kuspare. Jifunzeni kanisa kutenga muda wa shukurani. Mbali ya vitu, Mungu anahitaji vitu vyako kwanza. Mungu anakuhitaji kwanza wewe. Mungu ana haja kwanza na wewe. Mungu hana haja na vitu vyako, hana haja na magari yako, hana haja na nyumba zako. Mungu anakuhitaji kwanza wewe. Anasema njooni tusemezane. Amen. I need a time to talk with you. Wakati ule wa Biblia, Mungu Biblia inasema alikuwa na tabia ya kutoka kwenye kiti chake cha enzi na kwenda kwenye bustani ya Eden ili akutane naye kina Adamu, aweze kupanga naye mipango, akae nao. Ule ni muda, ni shukurani ya muda. Lazima ujifunze kuwa na shukurani ya muda. Uwe ujifunze kuwa na shukurani ya vitu. Lazima ujifunze kuwa na shukurani ya maongezeko. Lazima ujifunze kuwa na shukurani ya kila eneo, shukurani ya uzao. Unapokuwa na uzao, mpe Mungu shukurani. Shukurani ya kuoa au kuolewa, mpe Mungu shukurani. Shukurani ya kufuga, mpe Mungu shukurani. Shukurani ya kuingia masomoni, umeingia mwaka wa pili, umekuwa sasa darasani, mpe Mungu shukurani. Wala usisubiri dada, mama anasema nini au baba anasema nini. Mwambie Mungu anakushukuru. Ukirudi nyumbani mwambie baba, sikiliza, mimi sina hela lakini naomba fedha nipe. Unapochukua hiyo fedha wewe kwenye bahasha, njoo kanisani, omba nafasi, utapewa nafasi ya kushukuru. Kwa sababu Mungu nashukuru, nilikuwa shuleni mwaka mzima, lakini Mungu amenirudisha nikiwa salama. Mungu lazima kwenye kiti chake cha enzi, furaha na amani, shangwe na matendo makuu yanaonekana kwenye kile kiti cha enzi. Jifunze namna ya kushukuru. Aliyeelewa sema amina. Sikiliza, haya mambo yote tunayofanya leo si kwa sababu ya nguvu ulizo nazo, si kwa sababu ya hiyo. Ifike mahali toa thanksgiving. Leo unaona watoto wanadhibitiwa pale, unaona teacher anafanya kazi nzuri, akifika mahali lazima waambie, fikeni mahali, fanyeni shangwe ya shukrani, thanksgiving, kwamba tumekaa na mwalimu. Hamjaona tukikaa tunasema lakini tunamtafutia zawadi mwalimu, tunakumbuka tunamtafutia zawadi sunani. Leo hii nimepewa keki mimi. Hiyo keki ni kwa sababu ya shukrani. Yaani kuna watu wamekaa wakasema, baba, tunakushukuru Mungu wako aliyokuokoa. Leo tumekuona baba, tuna keki tumekupa hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni moyo wa shukrani. Lazima uwe na nafasi ya kushukuru. Luka sura ile ya 15 ule mstari wa 10 na 17, kuna mwana mpotevu. Biblia inasema kwamba aliondoka nyumbani kwake kwa baba yake na mama yake, akaomba sehemu ya mali aliyo fungu la 10, akaomba sehemu ya mali ya wazazi wake. Biblia inasema akaenda mbali, akatawanya, akatapanya vyote alivyo navyo kwa anasa. Lakini my Bible, Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni mwake, mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake akajisemea, akasema, baba, nitakwenda kwa baba yangu, nitarudi kwa wazazi wangu. Narudia, nitarudi kwa nini? Kilichomrudisha mwana mpotevu sio yeye, ni kwa sababu baba yake alikuwa na kanuni ya maisha ya thanksgiving. Thanksgiving ni mbegu, kama unaandika. Thanksgiving, shukrani ni mbegu. Unapozidi kudumu kwenye kutoa shukrani, siku zote unapanda mbegu ambayo hailiwi, ambayo haiozi. Yenyewe ipo inakumbusha, itakumbusha watoto wako, itakumbusha wajukuu zako. Biblia inasema mwana mpotevu akasema, nitarudi, nitakwenda kwa baba yangu, lakini nitakwenda, nitamwambia baba yangu, sio nisamehe, sio mbele za Mungu wako na mbele yako. Lakini alianza kujisemea wapi? Moyoni mwake. Biblia yangu inaniambia alipofika kwa baba yake, baba yake alipomtazama, ni kwa sababu gani? Mwana mpotevu alikuwa na moyo wa shukrani kuanzia kule alipo. Moyo wa shukrani unakupeleka kwenye toba halisi, kama unaandika. Moyo wa shukrani unakupeleka kwenye toba. Ukiwa na shukrani, nguvu ya kushukuru, hutaweza kuficha dhambi, hutaweza kuperform dhambi, hutaweza kudumu kwenye dhambi, kwa sababu moyo wa shukrani unakufanya muda wote uwe na hali ya furaha na shangwe katika kingdom of God. Somebody say amen. Somebody say amen. Lazima ufike mahali utambue Mungu anakupenda zaidi kuliko wewe mwenyewe. Shukuru, kushukuru kuna kufanya uwe karibu sana na Mungu. Thanksgiving inakufanya uwe karibu sana na Mungu.
Biblia inasema Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike kuwa ili kuweza kumwabudu Mungu pasipo vikwazo vyovyote, anasema furahini siku zote. Mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika nani? Kristo Yesu. Kwa kushukuru kwa kila jambo. Tesalonike nimesema 5:16 mpaka ule mstari wa 18. Anasema shukuruni. Shukurani yoyote kwa Mungu ni lazima itanguliwe na furaha. Unapodumu kwenye kushukuru, furaha inaambatana na wewe. Somebody say amen. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inasemaje kuhusiana na gratitude au shukurani? Biblia yako inasemaje? Namba moja, unapotoa shukurani unarekebisha au unajenga mahusiano mema na Mungu. Namba moja, shukurani inatufanya tujenge mahusiano mema na nani kanisa? Mema na Mungu. Kitabu kile cha Waebrania sura 6, nisomee haraka pale. Waebrania 6:10 anasema unajenga mahusiano na Mungu aliye hai. Unapokuwa na muda mwingi wa shukurani, unafanyika kuwa mtu wa kujenga mahusiano mema na Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Waebrania 6:10 anasema, maana Mungu si dhalimu,
Maana Mungu sio dhalimu,
hata haisahau kazi yenu,
hata aisahau kazi yenu,
na pendo lile mlilolidhihirisha
Kwa jina lake,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
mmewahudumia watakatifu,
na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Mkiwahudumia. Mshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Mungu sio dhalimu. Mmekuwa hapo kwa muda almost ya wiki nzima mkiwahudumia watakatifu, na hata sasa ile presence, ule uwepo kuwahudumia watakatifu umo ndani yenu. Hii amani ni ndogo sana. Hii amani ni ndogo sana. Asa Mungu sio dhalimu. Katibu nanisikia vizuri? Nasema Mungu sio dhalimu kwa kuwa uliwahudumia watakatifu wakiwa hapa. Anasema yeye, anasema Yesu sio dhalimu, atarudisha vilivyo bora kwako. Ndio maana thanksgiving unajenga mahusiano, improving relationship, unatengeneza mahusiano kati yako na Mungu, kati yako na watakatifu. Ananielewa sema mimi na nguvu. Ananielewa sema mimi na nguvu. Mungu sio nani? Sio dhalimu. Yaani chochote utakachomtendea huyu jirani yako, na wewe utatendewa. Na wewe utatendewa. Chochote utakachokipanda utakivuna. Kinapokuja ili kukaunta kile ambacho ulichokipanda kama cha uovu, kikirudi mabaya ili uweze kushinda. Amen. Mwambie Mungu asante, hata hili imekuja kwangu, lakini natubu. Ananielewa sema mimi na nguvu. Ananielewa tena sema mimi na nguvu. Kwa hiyo baya inapokujia, shukuru Mungu pia, kwa sababu una njia ya kurekebisha. Hakuna mpenyo ambao usipousema unaweza kutokea. Ni lazima useme. Swala la shukrani kusema na kushukuru Mungu hata sasa, pamoja na dhambi niliyoifanya leo niko hai, najijua. Mungu naomba nisaidie. Mungu naomba nisaidie. Unaelewa? Mbingu zinafurahia. Hamjasoma andiko moja sema mwenye dhambi mmoja akitubu, mbingu zinafanyaje? Mwenye dhambi mmoja. Na kile tutangulia ni shukrani. Yesu akatoa mfano wa mtu mmoja mtoza ushuru, na yule nani? Mfarisayo wa nani? Wakaingia kwenye kitubio, wakaanza omba. Sema Mungu, mimi si kama huyu jamaa mtoza ushuru. Amekaa nyuma huko ananuka nuka ovyo ovyo tu. Ananuka hela tu. Mimi hapa ni mzee wa kanisa. Mimi hapa ibada zote nahudhuria. Mimi lakini anajijua, Mungu anamjua ndani. Pamoja na kuhudhuria ibada yako, wewe una hasira za dhambi. Pamoja na kuhudhuria ibada yako, lakini wewe ni mpumbavu. Unaona, unawaza mabaya, unafanya hivi. Yule mwenye Biblia inasema mtoza ushuru akasemaje? Alijipiga kifua, alifanyaje? Maanake toba, shangilia Bwana Yesu. Akajipiga kifua akasema, Baba, kwanza nakushukuru atakuja kwenye kitubio, kwa sababu isingewezekana hiyo nafasi ya dhahabu. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Akatazamwa huyu ambaye thanksgiving. Neno kupenda sana msilichukulie hivyo hivyo, ni lugha. Ukitafsiri la maeneo mengine kama Latin, Greek, neno love maana yake ni death, yani you are ready to die for. Ndio maana Yesu anasema hivi, Yesu aliupenda ulimwengu mpaka ehe. Sisi tunasema nakupenda sana. Nakupenda Aisha. Nakupenda. Piga hivi nakupenda. Nakupenda. Nakupenda sana. Hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Unaona kina mama kwa kanisani lakini wana makwele. Wana makwele yao ndani yao. Kwa hiyo moyo wa shukrani namba moja tunasema unajenga nini? Improving relationship. Unajenga mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na Mungu. Unajenga mahusiano. Angalia kanisa pale ni umoja mkubwa sana, ni watoaji sana. Watu wenye upendo sana kanisa hili kulikuta. Hawa ni watoaji. Hawa wanasaidiana. Kristiani waliozaliwa na Kristo kwa ile thamani ya damu yake iliyomwagika pale Kalvari, wao wana moyo wa thanksgiving. Kwenye ujenzi wa kanisa wanajua, wanatoa kile cha thamani. Wanatoa kile cha thamani. Baba anaposema tujenge, oh, anasema mimi najenga. Baba, nini tunahitajika hapa? Hapa tunahitaji chuma. Chuma ngapi? Architect anatuambiaje hapa? Kutoka hapa kule mpaka hizo hizi kona ni chuma ngapi? Baba anasema, architect anatuambia hapa ni chuma kama 70 hivi. Chuma shilingi ngapi? Anakwenda kufanya mapping. Aina gani hizi? Yaani from nowhere engineer unaleta 10 chuma. Katibu analeta 20 chuma. Maana ni moyo, anasema wa shukrani wenyewe ni moyo wa kujenga mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na Mungu. Yaani umwambie mtu ambaye huwezi kumtishia mtu ana mwenye kushukuru, mwenye moyo kushukuru, umtishie hata siku moja. Mtu aliyejaa moyo wa shukrani, mtu ambaye amepeana vitu na Mungu kwa muda mwingi, amepeana, kwa sababu Mungu havai suti. Mungu havai kiatu. Mungu wala hali ugali, wala hali nini samaki, wala hali mchunga, hali hicho kitu. Lakini sikiliza, Yesu akatoa moyo wa shukrani, na alipokuwa mimi na njaa hamkunipa chakula. Anaeleza kuna watu hapo, wewe unamwaga chakula. Tena alisema hapo unakula mpaka unamwaga chakula. Lakini je, umewahi kufunga safari siku moja ukaondoa, ukatoa lita 5 za mafuta, ukatoa sukari kilo 10, ukaondoa sio nini, ukapeleka kwa mtu ambaye hajiwezi? Kuna vibibi vizee vimezeeka, mkiviangalia kwa ndani mnaona ni wachawi. Na hizi wachawi, tengeneza mahusiano na Mungu kwa moyo wa shukrani. Fika yule bibi mzee, ona analala, analalia ngozi, nunua godoro, mpelekee akae pale. Yuko babu ambaye anasubiri tu afe. Imesema hivi, thanksgiving or gratitude, anasema ina improve relationship between you and your other person or between you and God. Inajenga haya mahusiano yaliyo bora, lakini mahusiano ambayo yanatengeneza uwiano ulio bora kwenye maisha yako binafsi. Angalia sana watu ambao wamedumu kwenye utoaji huwa hawatishiki na sio wanaumwa umwa, sio wanapoteza kumbukumbu. Wafanyie sana mapping hao watu ambao wako tayari. Kuna watu wamejihatarisha maisha yao jamani. Inafika mahali mtu amejenga nyumba yake, ndani Roho Mungu anakuambia hii nyumba mpe fulani. Kimbelembele, kimbelembele sana yule, kimbelembele sana. No, hana wasiwasi na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo thanksgiving nimesema nini? Inakupa nini? Inarekebisha nini? Au inajenga nini? Mahusiano mema kati ya nani? Wewe na Mungu, au wewe na mtu, au wewe na biashara yako, wewe na kazi yako, wewe na ndoa yako. Angalia sana. Angalia sana watu mume na mke wanaopendana. Waangalie. Waangalie sana. Hao waangalie sana. Ukiwaona wanapendana sana, kuna mambo makuu mawili. Wanapendana kwa sababu ya nature au asili inayolazimisha wapendane. Mbili, ni kwa sababu ya Mungu anamtumikia. Kwa sababu gani? Hao watu hawana makwazo hata siku moja. Wanamtumikia yeye sio mkorofi. Wanamtumikia yeye ni mtakatifu siku zote. Somebody say amen. Ni watu ambao Wamejihatarisha maisha yao kwanza kwa Mungu Baba. Anakwenda kwenye prayer kwa sababu gani? Anajihatarisha. Leo mwanamke anaenda kanisani kuomba, uko na nani kule? Unakaa na nani kule? Mwanamume unauliza, utakuwa na nani? Utakuwa na nani? Kwani kanisani anakuja nini hapa? Anakuja kufanya prayer. Anakuja kwa mahusiano na Mungu. Akimaliza namshukuru Mungu. Kuna vitu hapa. Mimi nasema kuna mambo Mungu amenitendea, lakini leo sitasema kwa sababu it was unexpected. Ilikuwa ni jambo ambalo sikutarajia, lakini God has done it. Somebody say amen. Mungu amefanya hivyo. Yaani lazima ujue mahusiano. Na kwenye mahusiano, point namba moja. Mahusiano. Mungu amenitoa kwenye kifo cha ajali. So namba moja ni Mungu amenitoa. Lakini namba mbili, Mungu akasababisha kwa sababu ya kumtumikia yeye, akasababisha mke wangu akafanya mambo makubwa kuhakikisha gari narudi. Kanisa mkafanya mambo makubwa kuhakikisha gari narudi. Leo gari lile mnaliona, mnaweza kuona kuligusa kabisa, ni lenyewe ambalo lilipata ajali, ni lenyewe, halina maumivu wala nini, ni lenyewe. Ni sawa na Yesu aliposema niguseni mnione. Somebody say amen. Kwa hiyo linajenga mahusiano. Kwa sababu gani? Lile gari mimi sikuliuza, lile gari kutoka nimerudisha, nikasema gari ni hili hapa. Lakini gari inaonekana limekaa hapo, limekaa kwa kazi maalum ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Limekaa kwa kazi maalum ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Yaani iko siku kuna alama imewekwa ya mke wangu, kuna alama imewekwa ya familia, kanisa. Yaani kuna alama. Iko siku hiyo gari litauzwa hivyo. Iko siku kanisa gari litakaa church. Kwa sababu gani? Ni moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unajenga mahusiano, unarekebisha mahusiano yaliyobomoka. Somebody say amen. Mtu mmoja sema amina nguvu. Namba mbili, Biblia inasemaje kuhusiana na nini? Na thanksgiving. Number two. Number two, unaweza andika speed kidogo, sio? Encouraging positivity. Namba mbili, yenyewe inatia moyo mahusiano, yaani inatia moyo uwezekano wa vitu kufanyika. Inatia moyo uwezekano wa vitu kufanyika. Yaani unapokuwa mtu wa tabia ya shukrani, sio? Ukikaa hivi unasema mwakani nitakuwa na duka kubwa. Mwaka huu kwa sababu gani? Una spirit ya utoaji. Una spirit, una roho ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kushukuru hamna kitu kikubwa wala kidogo. Umeandika vizuri eh? Kwenye kushukuru hamna kitu kikubwa wala kidogo. Kila hatua mshukuru Mungu. Shukuru alikusaidia. Aliyenielewa sema amina nguvu. Nimesema shukrani iende kwa Yehova peke yake. Aliyekusaidia huyo mshukuru. Kwa sababu huyu ni kuhani kwa wakati huu. Alikufanya ule, alikufanya uvae, alikusaidia 10,000, alikusaidia 100,000. Huyu shukuru. Shukuru. Kwa sababu mkosa 100,000 nifanye nini? Shukuru. Anasema encouraging positivity. Yaani ile positivity inatia moyo matarajio yaliyo mema. Yale unakusudia kuyapata ni kwa sababu umekuwa na moyo wa shukrani. Angalia sana watu wenye moyo wa shukrani wanaongezewaga vitu. Angalieni sana. Hata ukiwa na mtoto anarudi anasema asante, lazima baba au mama utamwongezea zawadi. Wale wenye ukoma 9 walikwenda kwa mchungaji alipojionyesha wakapona ukoma wao. Akarudi mmoja akasema, Rabi, nimerudi kuja kukushukuru. Akamuuliza, wako wapi wengine 9? Alafu sijajua. Akasema, sikiliza, wewe umependelewa. Encouraging positivity. Wewe umependelewa. Wale 9 wakajikuta tena wana ukoma. Kwa hiyo kila mwenye moyo wa shukrani, moyo wa shukrani niwe vazi kwako. Ananielewa? Sema mimi na wewe. Jifunze kupokea moyo wa shukrani. Unapoonywa au sasa encouraging what? Positivity. Unaonywa tabia hii ni mbaya. Umeelewa? Anayekuonya maana amejihatarisha kukuonya wewe. Hawezi kuja hivi hivi kwako. Wewe mtu anakuambia hebu achana ukahaba, achana hiyo. Hivyo anajipenda kweli huyu mtu? Anajipenda? Hali kwako na uhuru kwako. Sio mwinukia. Sio mwinukia.
Lakini kwa sababu umekuwa na ule moyo wa ukarimu. Tumesikia kwa testimony, anasema watu wakina Miriam Atedi wamesafirishwa Arusha, sawa, bila nauli yao. Maana nini? Kuna mbegu iko hapo. Anasema encouraging positivity, yaani inamtia moyo mtu aliyesaidiwa ili kuamini ya kwamba nina mtu aliyo sahihi, ili kuamini ya kwamba huyu ni zaidi ya baba, huyu ni zaidi ya mama, huyu ni zaidi ya rafiki, huyu ni zaidi ya ndugu, huyu ni zaidi ya hawa watu wanaosema. Na ndio maana ina encourage positivity. Kanisa ambalo lina uwezo wa kushukuru watu wake, watoto wenu hao wanapomaliza darasa la kwanza kwenda la pili, waje wafundisheni kumshukuru Mungu, ili kanisa linakuwa na umoja, linatia moyo, linatia moyo watoto ambao wanapendana, wanaitana dada na kaka ndani ya kanisa. Leo kama makanisa yamekuwa kama danguro fulani, kabinti kibare, kaja kijana kashakuwa sehemu fulani hivi, hakamuoni dada yake ndani ya kanisa, kanamuona tu nani, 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 si mchumba, kanamuona nani, mtu wa kudate naye. Encourage positivity. Ni muhimu kutambua. Zaburi ya 28, hapo nisomee mstari miwili tu. Zaburi ya 28 mstari wa 6 na 7 anasema ni muhimu kujenga, anasema na ahimidiwe Bwana, maana amesikia sauti ya dua yangu. Haleluya! Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Anasema moyo wangu umemtumainia. Umesikia? Kwa kuwa mimi nina tabia ya kumshukuru Bwana, moyo wangu unamtumainia yeye peke yake. Haleluya! Muda wangu wote nimekuwa nikiomba, Baba umlinde prophet, umlinde Pastor Eva. Moyo wangu unawatumainia kwa sababu wewe ni Mungu kwao, wewe ni Baba kwao, wewe ni faraja kwao. Hapa anasema moyo wangu una tumaini, basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Kwa wimbo wangu nitamshukuru. Namba 3, understanding salvation. Biblia inasema nini kuhusiana na thanksgiving? Biblia namba 3 inasema unakuwa na uwezo wa kufahamu wokovu. Uwezo wa kufahamu nini maana ya nini ya wokovu. Wokovu, wokovu ulionao. Thanksgiving. Ukiwa na uwezo wa kuweza kushukuru siku zote hutadharau. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10, hapa nimekoti pale English Standard Version. Rumi sura ya 10 anasema nini? Kama unaweza soma kama hujafika Rumi 5, sorry. Rumi 5 mstari ule wa 10, Biblia yangu inasemaje? Rumi 5:10, very good. Biblia yangu inasema hivi. Rumi 5:10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Tulikuwa maadui, lakini kwa sababu tu ya Kristo kufanyika kwa dhabihu, amen, tunaelewa nini maana ya wokovu. Tulikuwa tupendwi, tulikuwa kama mbwa walioharibika kwenye uso wa Mungu, lakini kwa sababu ya Mungu kuupenda ulimwengu, Yesu alikubali kuzibeba. Anasema understanding salvation. Thanksgiving, hiyo shukrani inakufanya ufahamu nini maana ya wokovu. Aliandika vizuri, amshangilie Bwana Yesu. Aliandika vizuri, amshangilie Bwana Yesu. Aliandika vizuri, amshangilie Bwana Yesu. Inakufanya hiyo faida ya thanksgiving, faida yake, faida haraka haraka nimalize. Faida namba 1, kwanza inamtukuza Mungu. Shukrani inamtukuza nani kanisa? Mungu. Gratitude glorifies God. Gratitude glorifies God. Anasema hii ni dhana ya muhimu sana. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari ule wa 15 anasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukurani izidishwe. Sema shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shukurani inapozidi, anatukuzwa nani kanisa? Ni Mungu. Usiseme mimi nimetoa, mimi ni mtoaji tu, mimi ni mtoaji, nimetoa milango, nimetoa vitasa, nimetoa hiki, nimetoa hiki, ndio basi. Namba 1, Mungu atukuzwe.
Amen. Anapotukuzwa Mungu, shukurani ndivyo inavyozidi kuongezeka kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 16 mpaka ule mstari ule wa 17. Kama unaweza kunisomea hapa, Yesu alisema. Hebu nisomeni hapa haraka haraka. Yesu alisema nini? Yohana sura ngapi nimesema kanisa jamani? My goodness. Fungua Bible yako haraka sana kama umefika, lakini kama hujafika chana basi. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17, Biblia inasema, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, sio? Katika utimilifu wake sisi sote tulifanya nini? Tulipokea. Kwa hiyo gratitude helps, hiyo gratitude inasema ina glorify God. Ina glorify nani kanisa? Mungu. Inampa utukufu Mungu. Lakini namba 2, thanksgiving au gratitude ina help us to see God. Hiyo thanksgiving, shukrani inatusaidia kumuona Mungu. Inatusaidia kumuona Mungu wa kweli. Yaani tunamwabudu Mungu wa kweli. Wengine hapa tusingemshukuru Mungu. Amen. Lakini just imagine tumetoka kwenye hatua kubwa na Mungu leo tumemwona, tumeona shuhuda mbalimbali. Utaandika hiyo kitabu kile cha Yohana 1:16 mpaka mstari wa 17. Namba 3, gratitude brings peace. Shukrani inaleta amani. Inakupa amani ya moyo, amani ya akili. Zaburi 107 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Zaburi 107 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema kwamba namba 1, hiyo shukrani inampa Mungu nini? Inakusaidia wewe kuwa na amani. 107 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana. Yaani waseme asante Mungu, sio waliokombolewa na Bwana, wala wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Namba 3, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika. Tulikuwa tuna uwezo, tuliwekwa sehemu fulani. Tena ametuambia hapa aliokotwa sehemu fulani, alikaa kule. Sasa unarudi kwenye Zaburi ya 107, tena si yuko wapi? Unarudi hapa, anasema unadumu kwenye kuhakikisha unamshukuru Mungu ili upate amani. Kwa sababu anasema hii shukrani inakupa nini? Amani. Unapodumu, unapojua wapi umetoka. Mimi ninapojua kwamba nimechoma sana mkaa, ninapojua kwamba nilifukuzwa na ndugu zangu, ninapojua kwamba nilitengwa, ninapojua kwamba niliwahi kukataliwa mara nyingi, mimi muda wangu wote ni kumwambia Mungu asante. Maombi yangu yote ukinikuta, ukifanikiwa kunikuta naomba asante, inaweza kutajwa hata mara 20. Asante Mungu kwa afya, asante Mungu kwa uzima, asante Mungu kwa msamaha wa dhambi, asante Mungu kwa hapa nilipofikia, umri nilionao leo nina mvi. Asante Mungu kwa sababu wengine hawajafikia hivyo. Ni muhimu kujua, anasema inaleta nini? Amani. Mstari wa 6 anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 7, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Umekaa mahali pa utulivu, una ndoa yako sasa, una huduma yako, watoto wanasoma, una eneo la kulala, unayo mavazi, una kila kitu. Wewe unaacha vitu vingine, inakuletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu, nisikie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shukrani na kutambulisha kwamba Mungu ni Mungu wake. Zaburi sura 7 mstari wa 17 anasema nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake. Kwa kadiri ya haki yake. Kadiri ya haki yake. Ni muhimu kujua ili uweze kujua Mungu ana upendo mkubwa na wewe. Zaburi ya 95 ule mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema come, njoo, let us, anasema let us sing for joy to the Lord. Njoo tumwimbie nani? Bwana, sio? Pointi ya namba 2 anasema let us come before him. Twende mbele zake with thanksgiving, tukiwa na nini? Na dhabihu za shukrani, and extol him With music and a song. Amen. Twende mbele zake tukiwa tunaimba. Waona kuja kwa Mungu umekasirika. Jamaa, hii ni gospel. Sema ameni. Sema ameni ya nguvu. Sema ameni ya nguvu. Usije hapa na likisu lako na lipanga lako. Tulishapita mwaka jana, tulishapita haya. Sema ndio. Tunakuja mwaka huu, nataka nione mioyo ya shangwe. Amsema ameni ya nguvu. Kwenye kwaya moyo wa nini? Wa shangwe, furaha. Unampenda mwenzako, unamhug. Acha unafiki, unamwangalia usoni hivi, unamcheki usoni hivi, unamwambia love you. Hallelujah. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza anasema, I will give thanks to the Lord with my whole heart. Nitampa Mungu shukrani kwa moyo wangu bila unafiki. Kwa sababu gani? Inasababisha amani kwa mtu unayemwona mbele yangu, amani kwenye kazi, amani kwenye ndoa, amani kwenye afya, amani. Hallelujah. Hallelujah. Luka sura ya Thanksgiving anasema pia inaachilia vifungo vya laana na kukataliwa. Tuliangalia Luka sura 15 vinaachilia vifungo vya laana. Zaburi ya 95 mstari wa pili, andika, utakuja kusoma. Anasema shukrani ni nguvu inayopeleka kuwemo kwa, inasababisha kuwemo na umoja ndani ya kanisa. Shukrani, shukrani. Kiongozi wa mama, kiongozi wa baba, kama hamna tabia ya kutoa shukrani, hamwezi kuwa na upendo, hampendani. Wa baba engineer, mjue hicho kitu. Kama wewe mwenyewe uongozi kutoa shukrani, utoi chochote kumshukuru Mungu wa uhai, kumshukuru Mungu au kuwa tu kiongozi. Victory Faith, na mwaka huu lazima uongoze. Gari limejaa baba kwenda wapi? Mwezi wa 9, tarehe ngapi zinakuwa? Mwezi wa 9 Pathfinder. Lazima uongoze, kwa sababu kwanza ni ubaya kwamba unakosa amani kwa tuma kina katibu anaenda wakati mwenyewe ndio umekaa. Eti kiongozi wa baba umetulia. Una amani wapi? Unapeleka tu jeshini vitani. Wewe umeamua kubaki wapi? Huko. Hii haipo. Anasema Thanksgiving inaleta peace, inaleta amani. Mungu akupe amani katika jina la Yesu. Mungu akupe amani in the name of Jesus. Hebu simama kwa miguu yako, kunyosha mikono, mwambie asante Mungu, mwambie asante Mungu. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Leo ni siku ya 6.
Leo ni siku ya 6.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza uhai.
Ninatangaza uhai.
Ninatangaza uzima.
Ninatangaza uzima.
Maisha ulionipa ni zawadi Baba.
Maisha ulionipa Ni zawadi Baba.
Hii ni zawadi.
Hii ni zawadi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Sehemu nitakaishi.
Sehemu nitakayeishi.
Mahali nitakapokwenda.
Mahali nitakapokwenda.
Nitaipeleka amani yako.
Nitaipeleka amani yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uhai na uzima.
Uhai na uzima Ni sehemu ya maisha yangu.
ni sehemu ya maisha yangu. Nyosha mikono na mshangilie Bwana Yesu.